Pin-Pin Camara Spiderman, huyo ndo man of the match. Hakuna mwana Simba anaweza katoa man of the match kwa mtu yoyote mwingine. Pin-Pin Camara amefanya kazi kubwa sana. Yaani yule pale ningekuwa na mdogo wangu wa kike mzuri mzuri ningempelekea.
Katika mnaondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wa nyumbani. Shindi mwembamba huu.
Ushindi sio mwembamba. Haya ni mashindano ya kimataifa. Hii ndio utofauti wa wachezaji wanaovuta shisha na wanaocheza mpira. Huu yani ndio tofauti ya wachezaji wanaovuta shisha na wanaocheza mpira. Ukisema ushindi mwembamba, maana kwamba tungetoka hatuna kitu, sare, ushindi mwembamba. Ushindi wa pointi 3 haujawahi kuwa ushindi mwembamba. Ukizingatia ni mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ni mashindano makubwa. Baada ya klabu bingwa ndio kombe linalofuata kwa barani Afrika.
Kabla ya mchezo mlikuwa mnatamba kweli kweli, mtafunga 4, mtafunga 3. Wapi mmekwama leo?
Anayetamba kuwafunga 4-3 huwa ni sehemu ya mchezo. Lakini dakika 90 huwa zinaamua nani ni nani na nani. Ndio maana unaona maji na mafuta vimejitenga. Ya, huo ndio tofauti wa Simba Sports. Hata wao wamepata penalti. Kwa hiyo mtu akisema kwamba ni ushindi mwembamba, kwamba ni wa penalti, namuona hajui mpira. Kwa sababu hata wao wamepata penalti wameshindwa kutumia. Simba Sports tumepata penalti tumeitumia. Ya.
Musa Pinpin Camara, Spiderman.
Hey wewe, huyo tunaye, tunatamba naye na tunaruka naye. Yule kwanza sasa hivi nimegundua wachezaji wa Simba watafutiwi mademu. Ya. Nilichogundua wachezaji wa Simba watafutiwi mademu. Kwa sababu ule Pin-Pin Camara angekuwa tafutiwa demu, ile ilikuwa kamba, lakini angalia kalala nayo, kasinzia nayo, afu kaamka nayo. Huo ndo utofauti wa wachezaji wa Simba na wachezaji wa timu nyingine. Huo ndo uchezaji wa Simba Sports inavyokuja swala la mashindano ya kimataifa. Tukisema Simba Sports ubaya ubwela, tunamaanisha Ahmed Ally, huo msemo wa kukosea kusema. Simba Sports naiona msimu huu ikienda kufanya makubwa zaidi. Hapo ndo tunajenga timu. Fadlu ndo alisema ndo kwanza asilimia kadhaa, naambia ikija kukliki asilimia 80, Simba ubaya bwela unaiona wapi? Itakuwa Simba tishio sana.
Simba mnasema break yenu hivi sasa ni nusu finali. Namna ambavyo mlivyocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, unaliona hilo likienda kutokea?
Ya, naliona likienda kutokea kwa sababu tunaenda kufanya usajili dirisha dogo, tunaongeza nguvu. Kuna mtu anaitwa Elia Mpanzu kashajaliwa Simba Sports bado kutumikia. Kwa hiyo naiona Simba ikienda kuimarika zaidi na zaidi. Leo ilikuwa mechi ya kwanza, ilikuwa lazima kupigana vita ya jadi kwa sababu kila mmoja anahitaji matokeo, kila mmoja anahitaji kuongoza kundi. Yeah.
Kikosi cha mwalimu namna ambavyo alivyoanza nacho, baadhi ya mashabiki wezio wameanza kunung'unika. Wanasema kina Debora Fernandes Mavambo wangeanza katika kipindi cha kwanza, mngeweza kuondoka na mabao mengi. Unaamini katika hilo?
Siamini katika hilo kwa sababu mwalimu ndo anakaa na wachezaji kambini. Alichompa Okejepha wiki hii huwezi kujua Dibla alitoa nini mazoezini. Kwa mazoezi ndo huwa anaamua, na mwalimu hawezi kumpanga mtu tu imadi kwamba kampanga. Mazoezi ndo huwa anaamua. Mimi naona aliyeanza kacheza, aliyeingia kipindi cha pili kacheza. Japo Debora Fernandes ni mchezaji mkubwa sana ambaye tayari kasha kliki. Yaani kashajitengenezea ufalme na wanasimba tunamkubali. Lakini anayeanza huwa tunapenda kukubaliana na kocha kwa sababu yeye ndo anakaa na wachezaji kambini tu. Wana Simba tusianze kumkosoa kocha hali ya kuwa yeye ndo anayejua nani ni nani mazoezini. Kwa hiyo tujaribu kuwa wavumilivu, lakini nachomwasa kocha ajaribu kuwa anafanya sabu mapema. Kuna muda mechi unaona kabisa ishatupalia bado hajafanya sabu. Ukimwangalia kama Chasambi alishachoka muda lakini bado anamlazimisha kucheza. Kwa hiyo hawa anazingatia sabu za mapema ili tuweze kuwa salama, kwa sababu goli moja kama mnavyojua sio goli. Ilivyotokea penalti watu tumeshikia roho mkononi. Ilivyotokea faulo kama sio ubora wa golikipa Musa kama Pin-Pin pale ilikuwa tuondoke tuondoke, lakini ubora wa golikipa wetu na mabeki wake ndio umetuweka salama. Yeah.
Ubora wa mabeki wenu, ukuta ule wa Yeriko.
Ya, ukuta ambao unaongozwa na Shemalon Fondo na mtoto mmoja wa Kitanzania anaitwa Abda Hamza. Bonge la beki. Ya, yani bonge la beki. Naona tumepata beki mwingine wa kizawa ambaye bado mdogo anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo naliona taifa likienda kunufaika na uwepo wa Abdulrazik Hamza. Yeah.
Watani zenu jana walipoteza.
Tatizo shisha. Mimi sinakwambia tatizo shisha. Watani zetu wanapenda sana vitu hivyo. Wanapenda vitu hivyo. Ndio maana unaambiwa wanatafutiwaga mademu. Wanatafutiwaga mademu. Kwa hiyo watani tuwaambie tu kwenye mashindano haya Simba Sports ndo baba lao. Wao walichukua wazee wakijua wamefanikiwa. Kumbe wale ambao tunawaacha sisi ndio ambao walikuwa wanasababisha tusichukue ubingwa, watu tusiende kokote. Awamu hii tumefanya safisha safisha, wao wamebeba. Kwa hiyo wajiandae, na nawaona wakienda kugombana ugomvi mkubwa sana.
hivi karibuni, kwa sababu tayari washaanza kupoteana, mashabiki washaanza kutafutana uchawi. Kwa hiyo namuona Engineer Hersi anakoelekea, naona anaenda kufukuzwa jangani endapo asipojitathmini.
Ndio.
Yeah.
MVP Ahoua, Jean Charles Ahoua.
Ahoua ni mchezaji mzuri, lakini anahitaji aache mambo mengi. Ahoua ni mchezaji mzuri, anahitaji aache mambo mengi kwa sababu kuna sehemu anatakiwa afanye maamuzi, hafanyi maamuzi. Sehemu ambayo inatakiwa afanye maamuzi, anafanya maamuzi. Kwa hiyo ningeomba kocha aongee naye, kwa sababu kocha ndo mlezi wa wachezaji wote na ndo anaweza kaongea na wachezaji akamsikiliza. Ahoua aache mambo mengi, ajaribu kucheza mpira kama anavyocheza kina Debora Fernandes Mavambo, yani akigusa na achia kwenye nafasi atoe, yani asiwe na ile kiu ya kutaka kufunga yeye tu, aangalie nafasi ni ipi mtu ambayo anaweza kafunga muda huo.
Ndio.
Yeah.
Mwalimu siku hii ya leo anaanza na Steven Desse Mukwala.
Yeah, kaamua kuja kuonyesha kitu cha tofauti kwamba kila mmoja anapata nafasi. Yani kocha wa Simba anatuonyesha kwamba mtu yote anaweza kupata nafasi na akacheza, mtu yote anaweza akaanza na akampa kile anachotaka. Sema Mukwala aache mambo mengi kwa sababu anatoka sana eneo lake. Ile ilitupelekea kuanza kushambuliwa sana. Angalia alivyoingia mwamba mwenyewe Ateba, Leon Ateba Mbida amesimamisha mabeki wao walikuwa wapandi tena. Kwa hiyo Mukwala ni mchezaji mzuri, naye aache mambo mengi, ajaribu kutulia eneo lake ili kutupa kile tunachotaka wana Simba. Tunawaamini wachezaji wa Simba, tupo nao, tunaishi nao, tunafurahia uwepo wao Simba Sports.
Ndio. Kipindi cha pili tuliwaona Bravos wakiwa na kasi.
Ya, aliyekuwa anasema Bravo ni wabaya, sio wabaya.
Mlipepeta.
Ni watu ambao walikuwa wanautaka mchezo toka kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wamekuja kutusurprise kabisa. Yaani wametusurprise, sikutarajia. Wameonyesha uwezo wao, wameonyesha upinzani wao. Ni timu nzuri, ni timu nzuri sana. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa Simba na benchi la ufundi kwa ujumla, mechi ya marudio tuchukue tahadhari kubwa sana. Bravo sio wa kuchukulia poa. Ni watu ambao wanaweza wakakufanya kitu mpaka bado unajiuliza ndio Bravo hawa ambao walikuwa na bezo au vipi? Ni watu ambao wakiamua kuja wanakuja, wakiamua kupaki basi wanapaki basi.
Ndio.
Yeah.
Ukiambiwa ondoke na man of the match siku hii ya leo unaondoka na nani?
Pin Pin Camara Spider-Man. Huyo ndo man of the match. Hakuna mwana Simba anaweza katoa man of the match kwa mtu yoyote mwingine.
Ndio.
Pin Pin Camara amefanya kazi kubwa sana. Yaani yule pale ningekuwa na mdogo wangu wa kike mzuri mzuri ningempelekea. Sema ndo basi tu, yani sina mdogo wangu ambaye hajaolewa, wote tayari. Kwa hiyo Pin Pin Camara anastahili pongezi kubwa sana, na ningelikuwa na zawadi ya kumpa kwa kweli ningempatia kwa mechi leo. Amefanya kazi kubwa sana. Yaani kama alivyofanya kazi Mwanza, watu tumetoka Mwanza na furaha, leo hii tena katupa furaha. Kwa Pin Pin Camara, viongozi wamwangalie kwa jicho lingine. Kama ana mkataba miaka miwili, wamuongezee mkataba mwingine miaka mitatu.
Simba pale kuna makipa wengine wengi.
Ya makipa ndio maana naambiwa Simba Sports sasa hivi tumezamilia ubaya ubwela. Ukiangalia goalkeeper ambaye anakaa benchi national team anaanza, ambaye tena yupo benchi mdogo national team anacheza. Kwa hiyo Simba Sports msimu huu ni msimu wa ubaya ubwela, tumezamilia makubwa. Tunahitaji robo finali, nusu finali, hatimaye tubebe kombe.
Ndio.
Yeah.
Mnahitaji robo finali hatimaye muweze kubeba kombe.
Tubebe kombe. Yes.
Mmeanza vizuri, mwendo mtaumaliza vizuri.
Naiona Simba ikienda kumaliza mwendo vizuri. Kwa hiyo kikubwa na Simba tushikamane, tusiumbishwe wala tusitafutiwe sababu. Wana Simba tushikamane, wenzetu walishapoteana, watafutana uchawi. Sisi wana Simba ndio muda wa kuungana na kuisupport Simba yetu. Nampa pole sana mwana Simba ambaye hajajitokeza Benjamin Mkapa. Huwezi kuwa mwana Simba ambaye huji kuisupport Simba yako. Hununui jezi, huji uwanjani, wewe unakuwa mwana Simba kwenye TV. Hii haijakaa sawa. Wana Simba natakiwa tuje kuisupport Simba yetu ili iweze kupata matokeo ambayo ni mazuri, ili tukikosea tulaumiane wote, tukifurahi tufurahi wote kwa pamoja.
Shukrani sana Octavian.
Asante sana.